Malaika, naona tangu umeolewa hutaki kujumuika na sisi tena, kwani tumekukosea nini?
Sio kwamba sitaki kujumuika na nyie, ila naomba utambue kwa sasa mimi ni mke wa mtu, hivyo siwezi kufanya mambo niliyokuwa nafanya kipindi ambacho nilikuwa niko single.
Mimi ndio maana nilikukataza usiolewe, kwa sababu najua ndoa ni utumwa, yaani ukiingia kwenye ndoa unakuwa huna tofauti na mtu aliyeingia jela.
Wala haipo hivyo rafiki yangu. Ndoa yangu ni tamu kupita maelezo, kwa sababu mume wangu ananipenda na mimi nampenda. Yaani kiufupi mume wangu ndo mtu anayeongoza kunipa furaha kwa sasa.
Oh, kumbe basi hongera mwenzetu kwa kuokota dodo jangwani.
Asante sana rafiki yangu. Basi ngoja mimi niwahi nyumbani, maana kesho nina safari ya kwenda kumuona mama.
Sawa, kwa hiyo unaenda na mume wako?
Hapana, naenda peke yangu kwa sababu nitakaa huko hadi pale hali ya mama itakapokuwa sawa.
Sawa rafiki yangu, ninakutakia safari njema.
Asante rafiki yangu.
Huyu naye kaingia kwenye ndoa miaka 2 tu, anataka kujifanya motivation speaker wa ndoa. Sasa tutaona kama hiyo ndoa yake itadumu. Shem,
Vipi Shem, umeingia saa ngapi humu ndani?
nimeingia muda si mrefu, kumbe upo.
Nilikuwa jikoni, nikahisi kama vile kuna mtu kapita kutokea chumbani kuja sebleni.
Na mimi nilikuwa nimetoka chooni. Malaika yuko wapi?
Malaika hayupo, kwani hakukuambia kuwa leo anaenda kijijini kumuona mama yake?
Aliniambia, na ndio maana nimewahi kuja hapa mapema kwa sababu kuna jambo la muhimu nilikuwa nataka kuongea naye.
Utakuwa umepishana naye, maana ametoka hapa dakika 10 zilizopita. Ila kama ulikuwa una jambo la muhimu unataka kuzungumza naye, ningeshauri umpigie simu kabla hajafika mbali.
Sawa, ngoja nimpigie.
Basi ngoja mimi niende jikoni, nisije nikaunguza chakula.
Sawa Shem.
Halo,
Halo Malaika, uko wapi?
nipo njiani naenda kwa mama.
Sikiliza, niko hapa nyumbani kwako muda huu na unatakiwa kurudi haraka.
Umeenda nyumbani kwangu kufanya nini wakati nilikwambia nipo safarini?
Hutakiwi kuniuliza hayo maswali sasa hivi. Wewe njoo haraka uone kile ninachokiona kwa macho yangu.
Kwani umeona nini?
Nimemfumania mume wako na mwanamke mwingine.
Unasemaje cha usiku?
Nimemfumania mume wako akiwa na mwanamke mwingine, na yule mwanamke aliponiona alikimbia bila hata kuvaa nguo, na nina uhakika ukija ukaingia chumbani kwenu utapata ushahidi.
Nakuja hapo sasa hivi.
Vipi Shem, tayari umeshampigia simu?
Ndiyo, tayari nimeshampigia.
Mbona sijasikia ukiongea na simu?
Nilitoka nje kuongea naye kwa sababu jambo nililokuwa nataka kumweleza ni la kwangu binafsi na sikutaka usikie siri zangu.
Hakuna shida Shem, kuwa na amani.
Sawa Shem, halafu mbona unapika wakati mna dada wa kazi?
Mimi huwa nakula chakula kilichopikwa na mke wangu tu, ila kama hayupo inabidi nipike mwenyewe. Ndo maana unaona leo nipo jikoni.
Wao Shem, wewe ni ndoto ya kila mwanamke. Kwa kweli rafiki yangu Malaika ana bahati sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Asante sana Shem, lakini siku zote naona mimi ndo mwenye bahati kuwa na mwanamke kama Malaika, kwa sababu tangu aje kwenye maisha yangu nimekuwa mwanaume mwenye furaha sana.
Ni vizuri watu mkipendana hivyo. Halafu huyu dada wenu wa kazi yuko wapi?
Nadhani atakuwa ameenda sokoni, maana tangu mke wangu aondoke sijamuona humu ndani.
Alex, huyo malaya wako yuko wapi?
Safi.
Bebi, mbona unapiga kelele? Kwani kuna nini?
Yaani umenichiti alafu unasema mimi napiga kelele na kujifanya hujui kinachoendelea.
Nimekuchiti? Nimekuchiti na nani? Mbona unanichanganya?
Kwa hiyo unataka kuniambia hujui umenichiti na nani, si ndio?
Tafadhali mke wangu, naomba utulie, kisha uniambie ni nini kinaendelea.
Kwa hiyo unataka nikueleze kinachoendelea? Subiri nije.
Shem, rafiki yako kapatwa na nini?
Mimi mwenyewe sijui, hebu tusubiri tuone mwisho wake.
We Alex, hii nguo ya ndani hapa kitandani ni ya nani?
Bebi, mi sijui ni ya nani na sijui imefikaje hapo kitandani.
Unasemaje hujui wakati kabla sijaondoka asubuhi nilitandika kitanda na wewe ndio ulikuacha hapa ndani?
Tafadhali mke wangu, naomba uniamini, mimi sijui chochote.
Kwa hiyo unataka nikuamini hata baada ya kukuonesha huu ushahidi, si ndio?
Shem, tafadhali ongea na rafiki yako.
Kwa kweli mimi siwezi kuingilia ugomvi wenu kwa sababu sijui kinachoendelea.
Unataka aongee nini na mimi wakati yeye ndo aliyeniambia nirudi kuja kuona huu upuuzi wako?
Mimi nadhani mngekaa mkamaliza hili swala lenu kwa amani kuliko kugombana.
Hebu subiri kwanza mke wangu. Kuna kitu umekiongea hapo na sijakielewa vizuri. Umesema ni nani alikuambia urudi?
Chausiku ndo alinipigia simu na kuniambia kuwa amekufumania na mwanamke mwingine. Alafu sasa hivi unataka akutetee au unadhani amefurahishwa na ulichokifanya?
Chausiku, kwa nini umemdanganya mke wangu kuwa na mchiti wakati sijafanya hivyo?
Tafadhali Alex, naomba usimtishe rafiki yangu.
Mimi wala simtishii, ila nataka tu aniambie ni lini aliniona na kuchiti na mwanamke mwingine. Chausiku, naomba unijibu.
Mimi nadhani ungemweleza kwanza mke wako ni jinsi gani hiyo nguo ya ndani ya mwanamke mwingine imefika kitandani kwenu.
Na hilo ndio jibu ninalolisubiri kutoka kwako Alex. Nataka uniambie hii nguo ya ndani imefikaje hapa kitandani?
Tafadhali mke wangu, naomba unisikilize. Ulipoondoka mimi niliingia jikoni kupika, lakini baada ya muda nilihisi kuna mtu anatembea kutokea chumbani kwetu akielekea sebleni, na nilivyotoka nilimkuta Chausiku amekaa sebleni. Ndio maana nataka niambie nimekuchiti saa ngapi?
Sitaki kusikia maswali yako ya kipuuzi Alex. Nilikuamini sana wewe mwanaume, ila kwa hicho ulichokifanya sidhani kama hata unastahili kuwa mume wangu tena.
Tafadhali madam, usiseme hivyo.
Mona, ina maana muda wote huu ulikuwa ndani?
Ndiyo bosi, nilikuwa nasafisha choo cha wageni, lakini nilipokuwa natoka nilimwona Chausiku akiingia chumbani kwenu, na nilipomfuatilia nilimwona akivua nguo yake ya ndani na kuiweka kitandani kwenu. Na kama mnataka ushahidi, upo kwenye hii simu, maana nilimrekodi.
Chausiku, kwa nini umenifanyia hivi?
Nisamehe rafiki yangu, wivu ndio umenipelekea nifanye yote haya.
Wivu?
Uliponiambia kuwa wewe na mume wako mnapendana sana, kwa kweli nilijisikia vibaya kwa sababu mimi sijaolewa na kila mwanaume ninayempata ananichezea na kuniacha. Na ndiyo maana nikaamua kukuharibia na wewe ili uwe kama mimi.
Chausiku, sikujua kama una roho mbaya kiasi hiki, yaani najuta kukuamini. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe.
Hii ndio sababu kila siku nakwambia uwe makini na hao rafiki zako. Hebu fikiria, kama Mona asingekuwepo, ndoa yetu singekuwa tayari imeshavunjika.
Nisamehe mume wangu, nimejifunza. Tafadhali naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Na wewe mchawi unasubiri nini? Toka nyumbani kwangu. Asante sana Mona.
Asante sana Mona kwa kuiokoa ndoa yetu.
Usijali madam, naomba niende nikaendelee na kazi.
Sawa, unaweza kwenda.